E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz pamoja na mwanamke wake ambaye ni Zuchu. Watu bwana wame zidi kuanika kufunguka vitu vingi na kumuonea huruma Zuchu kwamba bwana Zuchu ni anateswa sana katika mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz kwa sababu eti Diamond kaposti picha akiwa na yule video queen wake. Kwa hiyo watu wanaona kama Zuchu ni ananyanyasika sana kwenye mahusiano yake pamoja na Diamond Platnumz. Watu wengi wanamuonea huruma na nini na vitu kama hivyo. Kama huyu hapa amekuja tu na kusema kwamba ninavyomjua huyu kaka walai tena atakuwa kashakula nyama tayari, elewa neno nyama. Huyu akaja akasema pia kwamba Zuchu trending kila siku, kamenyamaza tu kwamba hata hajatoa wimbo. Huyu akaja akasema kwamba wananikera hawa kwa sababu kwamba wacha tu trending ifanye kazi. Queen najua anakuja kulipua, anasema kwamba I like the way she's taking her time. Akaja akasema pia kwamba ametulia zake ila anaongelewa kila siku. Akaja akasema pia kwamba silence is always the best weapon. Akaja akasema pia kwamba mmoja kamuuliza kati ya huyo kwamba mmoja kamuuliza kati ya huyo video queen na Zuchu nani mzuri, na Simba akawa amejibu kwamba Zuchu ndo kiboko yao, ndo maana yupo ndani ametulia. Akaja akasema pia kwamba Zuchu, hebu mpumzisheni jamani Zuchu wetu, mbona anasema kwamba mbona kila kona ni yeye tu, kwa sababu kwamba yani mlishaona Diamond Platnumz ni muuni sana kupitiliza kiasi, hawezi ujinga huo, anawaza kuingiza hera maisha endelee. Anasema na ndio maana hata Zuchu wameelewana, sababu kajua muda wa kazi na ni muda wa kazi, kwamba sababu kajua muda wa kazi na muda wa kawaida. Naona bwana. So hapa anasema Diamond Platnumz na Zuchu ndio maana wameelewana, kwa sababu Zuchu anajua sasa hivi ni muda wa kazi, sasa hivi ni muda wa kula raha. Kwa sababu kwamba Zuchu yeye anapambana, hana muda wa kuzingatia wivu. Huyu akaja akasema kwamba naye kama amepeana nyama amekula, anasema kwamba huu na hasara juu, kwamba naye kama amepeana nyama amekula huu na hasara juu. Diamond Platnumz kajibu heri Zuchu, ndio maana ako ndani. Alo. So hapa manake anasema kwamba kama Video Vixen pia amempa nyama yake Diamond Platnumz, basi amekula basi imekula kwake, kwa sababu Diamond Platnumz akasema mzuri kwake ni Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba amereply kule kuwa Zuchu ndo mzuri kuliko huyo video queen. Yakaja akasema acha ufala wewe. Anasema kwamba kwani Zuchu kafanyaje? Yakaja akasema kwamba tayari Diamond Platnumz kashakula nyama ya huyo video queen, kwa sababu kwamba wacha nicheke kwa sauti, maana da hii nchi shikamoo. Yakaja akasema kwamba lazima alambe hapo. Yakaja akasema alafu connection ya Drake atutumieni kwenye podcast. Yakaja mwingine akasema kwamba mwingine pia akaja akasema kwamba unatumikia ndoa saa ngapi wewe? Maana kila saa unamfuatilia Zuchu na Diamond. Lakini pia kuishia tu hapo, akaja akaposti tena picha ya Diamond Platnumz bwana akiwa ananyweshwa maziwa na huyu mwanamke, alafu anakuja na kusema kwamba namuonea huruma sana Zuchu kwa hizi mambo ambazo anazifanya Diamond. Yakaja akasema pia kwamba tumekaribia kuwaona wasanii sasa hivi wakijisaidia kwenye poti kama watoto. Yakaja akasema kwa wakazi wa Dodoma karibuni, okay, kwa sababu kwamba ndo hata anogi kwamba ndo hata inogi. Sema zamani nyimbo zilikuwa zina hit, Mr Blue alijua kutoa kibao. Sema sasa hivi ndo jamaa anatamba nao. Anasema kama new song. Kwa sababu kwamba yani ilipendeza huu wimbo uwe wake. Anasema kwamba ila ndo hivyo tu kuimba kazi. Yakaja akasema pia kwamba I understand Swahili but inahitaji kwamba I don't understand Swahili but inahitaji likes. Mimi akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba nimezama Mbosso naye pia kanywa maziwa. Sasa hivi maziwa sijui ana nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba kazi ipo walai, kwani Kwa namna hii hasa kwamba ndo ametoka mzima huyu mdada. Sijui maana gani kwamba kazi ipo walai, kwa namna hii ndo ametoka mzima huyu mdada, ila Zuchu ana moyo. Okay, so maana yake watu bado wanadhani kwamba wanahisi kwamba Diamond Platnumz lazima atakuwa ametoka kimapenzi na huyo binti ambaye ni Sikujua Mponda, kwa sababu kwamba hana moyo ila hataki kujulikana kama kashindwa. Anasema kwamba kuvumilia mwishowe atapata maradhi. Yeye akaja akasema kweli kabisa, yani Zuchu anajidhalilisha sana, yote ni aibu. Alitamba sana na kuwaona wenzie walioondoka kwa Diamond Platnumz hawajui mapenzi. Sasa je, leo kiko wapi? Yeye akaja akasema na alivyokuwa mzuri hapo, ukimeza mate machungu kama shubiri. Yeye akaja akasema kwamba mko na akili zingine ama ni hizi tu? So huyu hapa anauliza kwamba mko na akili zingine jamani au ni hizi tu? Toka huyu Simba aanze usanii hao kina Zari Boss Lady wote hakukuwa na mavideo queen na kufanya kazi kama kawaida. Hasa kwamba kwenu basi mkiona mtu ako anashuti mnafikiri ngono tu na kujisaririsha. Ama hujui hapo walikuwa wanashuti mapozi na iko kwa general video, akili finyu hiyo. Yakaja akasema kaka yupo kazini anatafuta ugali, wivu wa nini tena? Kwa sababu kwamba ndio maana Alia alisema yeye ana wivu, hawezi kuvumilia mambo yenyewe ndo kama hayo. Anasema kwamba madada mbona sasa kwamba madada anasema madada mambo, anasema kwamba sasa tumpe mama yake. Kwa sababu kwamba Zuchu pole sana, maana Diamond Platnumz kakuchukulia kifaa cha nguvu, mtoto pesikali. Shikamoo Diamond Platnumz, umejua kutunyoshea mtu. Yeye akaja akasema pia kwamba we nawe, kwani huyu ndio wa kwanza kufanya naye kazi? Ulitaka afanye kazi na Zuchu kwa kila wimbo ndio mjue kuwa anampenda Zuchu na kujiamini. Hasa kwamba amewanyosha nyinyi na roho zenu mbaya. Hasa kwamba kwamba hujaona jibu ambalo Diamond Platnumz ikaweza kumjibu shabiki kuwa Zuchu ndo mzuri kuliko Video Queen. Okay.